Kula kwangu mwenyewe yani iwe nani?
Mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto,
Haya. Haya, kitu gani hicho?
na msimwone anahangaika,
Hicho nini?
Hela hiyo.
yanapata tabu, yanapata shida ili apate tu maokoto.
Hela hiyo eh? Sema una hela wewe. Hebu toka hapa. Wewe sema una hela wewe na chote. Una hela hizi nini? Una hela hizi nini?
Makaratasi.
Makaratasi eh? Sasa kama makaratasi, nashukuru sana Mungu kwa kumpa huyu bwana makaratasi katika riziki zake za maokoto. Maokoto yako makaratasi sasa ndo naichukua hii hela.
Kaniwekea nani tena mwenyewe? Yaani kiukweli mimi hela sina, nashangaa hela mfukoni kwangu. Na mimi jana sikupata hela. Yaani kusema baba nimepata niwekee humu, mimi nimeweka hela lini jamani kwenye mfuko wangu?
Hela umeweka lini wakati hela zimedondoka kwenye mfuko wako na umeniambia huna hela, na unaondoka kabisa unaniambia sina hela mimi, sina hela mimi, sina kweli sitoagi. Kumbe hela unazo fresh. Hey, ndugu yangu mambo hayo umeanza lini?
Yaani wewe dada yangu utaongea, utamaliza maneno, lakini mimi nikikwambia hiyo hela mimi siamini kama imetoka mfukoni kwangu.
Muone akili zake anavyojiendekeza, mwaga dishi lake limenamia kazi mzumbu mnala empty. Unasema huna hela, huna hela, huna hela wakati hela unayo.
Na negeo tano hapo.
Sikupi. Umesema hela huna. Naenda kununua kiroba cha unga cha kilo 10, naenda kununua mboga ndogo ndogo, maharage, dagaa na weka ndani, hii hapa itasaidia mambo ya vitafunio.
Sasa kama kuna bwana kama aliniwekea kazi na kufanya nani? Anafanya yeye anafanya. Mimi sikuwa nayo.
Aba bwana utajua wewe unasema una hela, leo una tabia mbaya wewe, mimi sijategemea.
Mwenzenu nadhalilika kwa ajili ya maokoto.
Leo ndio maana kumbe akili zako zinaingia na kutoka wewe, dishi limeinamia kazi mzumbu wewe. Unasema una hela, una hela hizi nini?
Mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto.
Na ndo sitoi. Yaani kashaanza kubadilika hadi ananificha kwamba hana hela, hana hela.
Mwenzenu nadhalilika kwa ajili ya maokoto.
20,000 kwenye mfuko. Nimekula kwake.
Mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto. Na msimwone anahangaika, yanapata tabu, yanapata shida ili apate tu maokoto. Na msimwone yanadanga, yanapata shida, yanapata tabu ili apate tu maokoto.
Kaka wewe huyo
Vipi wewe?
ndugu wangu ka vita
Mm. Ndo maisha, ndo maisha, ndo maisha
Hiki changu mkarimu sana.
ya kwako hicho, ya kwako hicho. Enjoy, enjoy, enjoy.
Life is too short.
Maisha mafupi. Alafu kitu kingine ambacho hujakijua brother, kwenye haya maisha tunaishi, lakini wengine tunaishia.
Wewe basi unaishia, mimi naishi.
Hata wewe unaweza ukawa unaishi.
Ila tatizo lako mdogo wangu wewe, kazi zako ni nyepesi. Njoo uone kazi za wanaume. Na ikiwa hapa mimi tofali 10. Unaweza ukasema toyo inatembea. Tofali 10 peke yangu. Huu mgongo muda mwingine nikiugusa hivi mgongo wangu unahisi kama bati. Ugusa hivi mgongo mgumu. Nini?
Una sigara.
Sijala nayo hiyo sina. Sijala. Sina. Labda kesho labda tuangalie.
Sasa kazi yako ngumu, hata sigara 100 una, alafu unakuja kusema eti oh, kidogo kazi yako laini.
Ila mdogo wangu kingine wewe mapenzi. Yaani kivyovyote wewe mapenzi tu atakuwa anakuchanganya. Wewe mapenzi.
Kaka, kaka, sikiza kitu kimoja nikwambie, sawa? Usione mimi eti nampenda mtu ukaona ile kama vile labda nimefeli, utakuja kuyaona.
Umeona mimi mwoteaji mzuri. Nilijua tu mapenzi utoki. Nilijua mwoteaji mzuri mapenzi tu mdogo wangu na tatu tatu.
Bro, kunywa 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 kunywa, tufanane akili afu ndo tuongee.
Sawa sawa. Kapumzike mdogo wangu, nenda kapumzike.
Mimi naenda ndani kupoa, sawa
Kapumzike mdogo wangu, nenda nenda mdogo wangu.
Na msimwone yanadanga,
Tuachie wataalamu wa hizi kazi.
sawa.
yanapata shida, yanapata tabu ili apate tu maokoto. Na msimwone yanahangaika, yanapata tabu, yanapata shida ili apate tu maokoto. Na msimwone yanadanga, yanahangaika, yanapata tabu ili apate tu maokoto. Na msimwone yanadanga, yanahangaika, yanapata tabu ili apate tu maokoto.
Karibu.
Oh, kumbe ndo unapoishi hapa?
Eh, hapa ndo napoishi.
Okay, asante. He, kumbe waka hapa?
Baby, unamjua huyu?
Hapana, simfahamu.
Dada danga,
Ah, karibu ndani.
Asante.
zingatia maokoto, bosi si unaniona napambana kwa ajili ya maokoto. Mwenzenu nadhalilika kwa ajili ya
Pole kaka.
Asante.
maokoto.
Ugonjwa umeupataje?
Oh, umenipatia tu kuku kubwani, lakini pia niseme dada yangu, asante sana kwa kuniokota, kwa sababu wengi mara nyingi ninapokuwa nimeanguka wanakuwa na imani za kishirikina, wananiacha tu hivyo hivyo nabimbilika mwenyewe basi. Lakini wewe nashangaa hukuniogopa, umenisaidia japokuwa ndio hivyo, leo imenikuta kuangukia kwenye nimechota, nimeangukia kwenye mimaji, nimecheza kama kambale mimi mjinga mimi, lakini sawa, Mwenyezi Mungu ndo alichonipangia. Namuomba tu Mungu anilinde hivi kwa sababu najihofia siku nikiangukia kwenye mimoto, nikipukutika kwenye mimoto kama vile yani kuku ameruka alafu akaingia kwenye mafuta dakika moja pu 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 pu, au ndege labda amedondokea kwenye mafuta pale pu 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 kwenye mimoto kapita, itanichuna mimi au itaniumiza mimoto, nitaanza kuwa kama vile tena ngozi mbili. Kwa nashukuru Mungu ananilinda mpaka leo dadangu.
Da, pole. Basi usipende kutembea peke yako.
Ni kweli nakuwaga na rafiki yangu mmoja mfupi hivi, lakini leo kidogo naye ana majukumu yake kutafuta maokoto yake, ndio maana mimi jamani, ugonjwa jamani,
Basi pole kaka. Basi sema hivyo, acha ndio nikusindikize.
Asante dada.
We bora niwe bachela, we bora niishi peke yangu, mwenzenu nazalilika kwa ajili ya
Ah, baba,
Naam,
maokoto.
nyumbani pale nilikuta maagizo kwamba nikipata muda nije.
ndio. Mm.
Sijajua shida ni nini.
Ah, kesho ndio bwana, mimi nilikuja pale nikawa nimekosa, nikaacha maagizo.
Ndio, ndio,
Shida ni nataka ile nyumba nataka nifanye marekebisho iwe ya kisasa zaidi yani.
iwe ya kisasa. Ndio,
Kwa hiyo nataka kufanya ukarabati, kwa hiyo hapo gypsum hapo bodi juu kula hakuna bodi.
ndio.
Tuweke gypsum, tuweke tiles, ipigwe rangi, unaona eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na hapa kama muda wa wiki moja hivi mnipe nafasi nifanye marekebisho kwanza. Kisha kwa tayari basi mtarudi.
Basi sawa baba, yaani mimi kiukweli kabisa tangu nilivyopata taarifa zako nikawa najua labda kuhusu masuala ya kuzungusha zungusha kwenye kodi, ndio maana nikaona nimekuja na tajiri yangu hapa ili aje kusikia kabisa kwamba nini kinachoendelea.
Ndio, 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 eh, ndio.
Kwa hiyo wala usio na wasiwasi baba yangu kwa hilo na kutokana mwezi wote sijalipa kodi, sawa, si ndio?
Sawa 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 sawa. Ndio, ndio,
Ndo maana yake.
Mwezi wote hatujalipa kodi, kwa hiyo ile hela itakuwepo, tutaenda kutafuta sehemu nyingine, tutajazilizia, tutajishikiza sehemu nyingine kwa muda.
ndio, ndio. Sawa.
Simu mawasiliano yapo, tutawasiliana kama pakiwa sawa, tutaangalia na mfuko umekaaje, na wewe umerekebisha vipi, umeongeza nini.
Eh, ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo haina shida babangu.
Basi sawa mwanangu, wala msio na wasiwasi wote. Hata mambo ya kibinadamu tu, wala usio na wasiwasi.
Ah, sawa.
Hapa kwako bwana.
Ah, asante. Ah, asante.
Karibu sana.
Haya, asante baba.
Ah, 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 ah.
Inapendeza. Kaka, kaka una nini? Jamani, kaka una nini? Mbona hivi? Mungu wangu. Msaada jamani, msaada kaka una nini jamani? Kaka una nini? Mungu wangu. Kachanganya. Jamani msaada. Jamani, ui. Mbona una nini kakaangu jamani una nini? Jamani, subiri kwanza.
Ah, mwenzio. Wakati nakuja huku kila nikitembea nasikia wifi wifi wifi.
Mbaazi hizo naijua hiyo mbaazi hizo.
Ah, mbaazi. Sema kupunguzia mbaazi sijui kafanya nini sijui.
Anakupunguzia wewe kupumua.
Ah, kupumua. Ah, bwana.
Mesali hizo.
Ah, mesali hiyo.
Mesali ziko nyingi wewe.
Eh.
Nyingi.
Ah, sasa mimi bwana ndugu yangu leo nimewahi.
Utasikia nyingine maskini akipata matako yake uliambwata.
Bwata.
Sasa unaniambia nini mjomba bwana?
Kalio.
Lete maneno leo.
Ah, sasa leo mwana nimeamka asubuhi. Leo si Ijumaa, leo ni free days.
Siku ya leo ndo ambayo mjomba Asmani anapiga vipenga ule Asumani. Ndo hatukiwezi tu hicho.
Imefika kigumu.
Umeona bwana? Lakini Asumani ana hatari.
Eh. Sasa mimi leo nimeamka mapema kabisa baada ya kujua leo ni free day.
Maokoto. Haya maokoto.
Mwisho.
Utasikia kuna nyimbo naimba gani? Inapofika mwisho wa mwezi.
Zingatia maokoto, bosi, si unaniona napambana kwa ajili ya maokoto.
Mwenzenu nadhalilika kwa ajili ya maokoto, mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto, mwenzenu nadhalilika kwa ajili ya maokoto, mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto. Na msimwone anahangaika, yanapata tabu, yanapata shida ili apate tu maokoto.